Boti hii imekuja hapa kwenye saa 2 kama na robo, wakati upepo ni mkali mno. Sasa ilivyofika hapo, wakati anageuka sasa anapanda juu, ndipo ilipokutana na wimbi kubwa, matokeo yake ikawa imezama. Wakati imezama, kulikuwa na wavuvi wako kwenye mitumbu pale juu, wakawa wamewaokoa watu wachache ambao ni watu 9 waliokolewa. Alafu wengine walikuwa wamebaki mle kwa baada ya kujifunika. Kwa matokeo yake tukajikuta sasa wale wamenasa mle ndani, kwa hiyo hakuna namna ya kuwatoa. Sasa ikalazimika sasa sisi tuingie kwenye maji kuanza kukibinua kile kubinua ule mtumbu na kuanza kuwatoa. Matokeo yake tumetoa watu 8 ambao waliokuwa serious wamekwisha kufa ni watu watano walikuwa wamekufa hapo hapo, watatu wamekwenda hospitali, lakini baada ya kufika hospitali amekufa mmoja. Kwa hiyo wamekuwa idadi ya waliokufa ni watu 6. Kwa hiyo wawili bado wako hospitali Maweni. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Tuliona hali ya anga ya hewa inabadilika, hivyo badilika, miungurumo ikawa ni mingi. Baada ya ile miungurumo tukaona upepo ukaja mkali. Ule upepo ulikuwa na mvua ndani yake, mvua ikaanza kunyesha. Baadaye tuliona kafaiba kanakuja kanakimbia upepo na ile mvua. Kalivyofika hapa kutaka kuegesha, kakawa kameshindwa na ule upepo, kakawa kamerudi nyuma. Tukakaambia nenda kule mwisho kule ng'ambo, sempa sio ingia upepo. Sisi tulivyoona alivyotaka kwenda kule, tuliona kale kanani fiber kakiinuliwa na upepo mpaka kakajifunika. Kalivyojifunika, watu walikuwa wamevaa maboya wakaanza kurukia rukia maji na vipe vilikuwa vinateremka vikaanza kuwaogota waliokuwa emo. Nana wale walikuwa ndani na fiber wakiwa wamekaa mbele kule, kulikuwa kinani kitorubali kimefunika, wale walishindwa kutoka mle, ikabidi wakaleta kamba, tukawa tumeikokota ile kamba mpaka mchangani, madawa akiwa yamesambaa yanamwagika, tunakusanya madawa tunaleta ofisini. Baada ya kufunua, tulikutana mle ndani mna maiti ziko mle. Mwenyekiti akawa amekuja wa mtaa. Nana alivyokuja mwenyekiti wa mtaa pale pale ilibidi apige simu kwa mkuu wa kituo cha Kibirizi. Mkuu wa kituo Kibirizi akawahi akaja hapa, wakawapigia simu watu wa Maweni kuja kuwahi kuchukua nini waliokuwa wazima wawakimbize hospitali kwenye huduma zilizokuwa zimekamilika.
Ajali hiyo imetokea, ilikuwa na watumishi ambao walikuwa wanaenda vijiji jirani ambavyo viko mwambao wa ziwa Tanganyika. Walikuwa na majukumu ya kwenda kutoa huduma za kiafya. Watu hao inasadikika kuwa walikuwa 18 kwenye boti hiyo. Lakini katika idadi ya watu 18 hao, watu 9 waliokolewa wakiwa hai. Lakini pia watu 6 walitolewa ziwani wakiwa wamefariki kwa mujibu wa DMO, taarifa ambazo alithibitisha hivyo. Kwa hiyo watu watatu wamesalia ziwani ambao mpaka sasa tunaendelea kuwatafuta.